Niliwahi kusikia watu wanasema, aloachwa kaachiwa mengi. Kifo cha Yesu kiliwaachia wafuasi huzuni, lakini katika giza la huzuni mwanga wa tumaini ukawaangazia ziliposikika fununu kwamba Yesu yu hai, amefufuka. Licha ya hayo, wafuasi wengine hawakuamini. Nakumbuka Tomaso alisema, mimi nitakapomwona ndipo nitakapoamini. Pia wafuasi wengine wawili baada ya kusikia habari zote kwamba Yesu amefufuka, nao hawakuamini. Na kwa kuwa pasipo imani hapana tumaini, waliamua kuondoka pale Yerusalemu. Nipende kukufahamisha, Yerusalemu yamaanisha mji wa Mungu, mji wa amani na furaha na mafanikio. Hivyo wale wafuasi walipoondoka pale Yerusalemu waliamua vibaya, kwani waliukimbia mji wa Mungu, na kwa bahati mbaya walishika njia kuelekea Emmaus. Emmaus ni eneo ambalo mpaka sasa halijulikani lilipo. Kumbe wale wafuasi walimwacha Mungu wakaelekea kusikojulikana. Na kwa kuwa Mungu hapendi watu wapotee, alifanya jitihada ya kuwarudisha Yerusalemu. Wakiwa njiani kuelekea Emmaus, Yesu aliwatokea, akawahubiria juu ya ufufuko wake, akayatumia maandiko kwa kina ili kuifungua mioyo yao. Japo mwanzoni walimshangaa, ila mahubiri yalipowaingia wakaanza kumpenda. Wakatamani wakae naye angalau hata usiku mmoja ili wamsikilize. Basi katika kuumega mkate wakamtambua Yesu mfufuka, kwani kitendo cha kuumega mkate kiliwafanya warudishiwe kumbukumbu ya kumwona Yesu. Baada ya tukio hilo hawakuona sababu ya kuendelea kununa, wakashika njia kwa furaha kurudi Yerusalemu. Mungu siku zote anatamani binadamu asipotee, binadamu asipoteze tumaini, kwani binadamu akipoteza tumaini atashika njia kuelekea Emmaus. Mungu siku zote yupo kazini kumrudisha binadamu Yerusalemu, mahali pa mafanikio. Ewe ndugu nisikiaye, yawezekana kupata matatizo kwa kufanya utamani kumwacha Mungu na kuelekea kusikojulikana. Siku zote Mungu anakutafuta ili urudi kwake. Kwa neno lake anaiongoza akili yako, na kwa matendo yake anayalinda maisha yako. Kama umeishika njia kwenda Emmaus, rudi Yerusalemu. Mungu anakupenda.